Julius James Mwaipinga, jina la mama yangu Mwandelile. Mama yangu alitoka Ndembo hapo, ndi mwisukuru kwa Banyafyale. Mimi ndiye mgombea udiwani kata ya Itete na pia ndiye mwenyekiti wa jimbo la BUSOKELO. Niko tayari kupambana usiku na mchana. Nilimwambia katibu wangu, usirudie kunipa mzee, usiniita mzee, uniite Kamanda Mwaipinga.
Peoples. Makamanda peoples. Asante sana. Kwanza ninashukuru mahali hapa pana upako mno. Ninaitwa Prudence Mwasakapwela, mgombea udiwani kata ya Kisegese. Ninasubiri kiapo tu, kule tumeisha maliza kazi. Asante sana.
Kata ya Ruangwa.
BUSOKELO hoye! Wananchi wa BUSOKELO hoye! Kata ya Ruangwa hoye! Nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kuwepo tena mbele yenu kwa mara nyingine kujitambulisha. Na imani Mungu atatenda miujiza kadri alivyokusudia yeye mwenyewe. Ni mabadiliko kwa maana ya kwamba tunaenda kufanya kazi ya wananchi, hatuendi kufanya kazi ya mtu mwingine. Na imetokea mara nyingi watu wanapendezwa na magwanda, wanapendezwa na wingi wa chama fulani, lakini sio lengo la mwananchi. Haki yake mwananchi aijue anaishije, haki yake mwananchi aijue mali zake zinatunzwaje katika mazingira yake. Kweli katika mabadiliko ya mwaka huu tunategemea ushindi. Nisiwe na maneno mengi, japo tu mimi nipende kuzungumza mbele ya mheshimiwa mbunge. Kampeni zangu za kata nitazindulia pale Mbande. Kwa hiyo niwaalikeni wote kule, ndo nitakuwa na mazungumzo mengi zaidi ya haya hapa. Mubarikiwe na Bwana. Asante sana.
Asante sana.
Brown David ni mkazi wa Kandete. Ukiangalia katika historia ya BUSOKELO, chanzo kabisa kinaonekana ni Kandete. Mji wa kwanza kujengwa na katika halmashauri na kuwekwa katika historia ya miji ni Kandete, kwa maana ni sehemu ambayo wanajitambua. Sina mengi ya kuongea kwa maana tuko nyuma ya wakati. Naombeni ingewezekana umati wote huu uweze kufika Kandete. Karibuni Kandete.
Kamanda Peoples. Ninamshukuru Mungu aliyenipa nafsi hii. Ntaba tumeshinda. Ntaba tumeshinda. Na wahakikishia Ntaba tumeshinda. Mwalimu alisema kwamba usipopata mabadiliko ndani ya chama hicho utapata nje. Ni leo tumepata nje. Makamanda Peoples. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Mwanyela Lugano Kisemile mtoka Ntaba. Asanteni sana.
Kwa sababu Mungu ninayemwamini hajawahi shindwa. Mimi naenda kugombea udiwani katika kata ya Kambasegela. Cha kwanza nimemwongoza Mungu mbele. Tena nimemuona Mungu katika mnara wa Babeli. Alipoamua kuvunja Babeli alifanya nini? Wote mnasoma Biblia hapa. Aliwabadilisha lugha, walishindwa kuongea. Ni kama ilivyofanyika sasa hivi kwenye CCM. Sasa hivi tunaenda kushinda. Mimi kata ya Kambasegela sina neno. Kwa jina naitwa Tobias Segesa Mwatonoka. Karibu Kambasegela.
Makamanda Peoples. Peoples. Power. Ninawapenda sana. Naitwa Rajabu Timothy Katete, ni mgombea kutoka Isange. Isange sina wasiwasi. Ninajua nitapigana, nitashinda. Kuna pingamizi nyingi lakini nitashinda. Wameanza kuwa na wasiwasi. Ninashukuru kumuona mbunge wangu ambaye tarehe 28 tutaapishwa pamoja. Kamanda Peoples. Asanteni sana. Mungu awabariki sana.
Chadema, ndugu zangu, ukweli lazima niseme, sisi tumeenda mbali na chama. Nilikuwa mtumishi katika chama cha CCM, lakini mabadiliko ya mwaka 92 nikabadilika. Kuanzia 92 mpaka sasa ni mpinzani. Lakini sisemi ni mpinzani Bado na wao ni wapinzani kwa sababu hawataki kutuachia. Kwa hiyo mimi swala kuwa mpinzani huwa sichukii. Swala upinzani la kawaida, hata Mungu ana upinzani wake. Ndugu zangu, vijana wapo hapa hawabadiliki. Wazee kama sisi tumeona mengi ndani ya chama, ndio tunabadilika. Mpigieni kura za ndio zote kijana wangu Isaac Mwambona, na Luvilo tumeshinda.
Peoples. Kijana chipkizi huyu. Nimejituma kugombea udiwani kwenye kata yangu ya Mpata. Tena nina vipingamizi kweli kweli kule nyumbani. Lakini nimejua tu kwamba nimepita. Tena nimepita bila kupingwa. Na tena sio diwani mtarajiwa, hapana, najisifu kwamba mimi ni diwani moja kwa moja. Kwa jina langu naitwa Gibson Fred Mwasijanga kutoka Mpata.
Asante sana. Asante sana ndugu zangu, tupo hapa viwanja vya shule ya msingi Ruangwa kwa mpango wa Mungu. Na niwaambie kwamba Chadema ni mpango wa Mungu. Mungu nasema yuko upande wetu, ni hakika. Kwa hiyo huko wamenyong'onyea kama wana malaria sugu, hawana nguvu. Kwa maana hiyo hata kampeni wanatupigia sisi, tumenyamaza tu. Wanatupigia sisi kampeni. Ushindi ni lazima. Kwa majina naitwa Ondule Grayson Mwandembo, kata ya Lupata. Asante.
Mimi ni diwani niliapishwa kabla ya kuapishwa. Makamanda, mimi nimeapishwa kabla ya kuapishwa, nitaapishwa mara pili, lakini nimethibitishwa mimi naitwa diwani. Ukifika Luteba ukiuliza diwani ni nani, watasema Yona Mwambema. Kwa mimi kuanzia sasa ni diwani. Kwa makamanda, mimi kwa jina naitwa Yona Ismail Mwambeba, diwani wa kata ya Luteba. Asanteni.
The peoples. Mimi kabla sijafikiri kwamba nitakuwa diwani, nilipata kuwa mwenyekiti wa kijiji kupitia tiketi ya Chadema. Ninyi mlifungwa midomo mkawa hamsemi, lakini mimi nilibwabwaja muda wote. Kwa jina naitwa Osia Mwalilino. Havipishani. Osia Mwalilino, upati kesho wala kesho kutu.